What's good, ladies and gentlemen, karibu katika INSTA-PROFILE. Mimi naitwa Laxstar, napatikana Instagram kwa jina hilo hilo la IamLaxstar_TZ. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya DMENDTV. Na leo kwenye INSTA-PROFILE tuko na Tinashe. Welcome to the show. Anatoka katika familia ya maprofesa kabisa. Baba na mama wote ni maprofesa. Walikutana kipindi wakiwa chuo, ndipo wakaanzisha mahusiano, hatimaye ndoa hadi kumpata bidada Tinashe Kachingwe almaarufu kwa jina la Tinashe Februari 6, 1993. Awali tasnia ya sanaa ilimtambua Tinashe kama mwigizaji tangu akiwa mdogo, lakini pia alionekana kwenye shows za runinga nchini Marekani, na hii ni kabla yeye hajaingia kwenye muziki rasmi. Tinashe ni moja kati ya members waliounda kundi la muziki wa R&B, na maanisha kundi la wasichana pekee The Stunners, mwaka 2007 hadi mwaka 2011 pale ambapo kundi hili lilivunjika kutokana na sababu za kimaslahi, na hii kumfanya Tinashe afanye kazi zake kama solo artist. Baada ya kuachana na The Stunners akiwa kama solo artist, aliachia mixtape mbili ndani ya mwaka mmoja, na maanisha mwaka 2012 aliachia mixtape ya In Case We Die ambayo ilikuwa na nyimbo 15, lakini Livery ambayo ilikuwa na nyimbo 13. Lakini baada ya hapo aligonga sign, aliingia mkataba na record label ya RCA Record Label kama label ambayo ilikuwa ikimsimamia katika kazi zake za muziki na kufanikiwa kuachia mixtape ya tatu ambayo inaitwa Black Water ambayo aliachia mwaka 2013. Lakini Oktoba 3, 2014 aliachia albamu yake kwanza akiwa chini ya record label ya RCA Record. Album ilikuwa na album inaitwa Aquarius ambayo ilibainishwa kuingia, ambayo iliuza zaidi sokoni na hivyo kumfanya ingie katika uteuzi wa tuzo za Soul Train na tuzo za BET. Lakini collaboration yake kati ya Chance the Rapper na Snakehips All My Family alipata tuzo ya Ivor Novello katika kipengele cha Best Contemporary Song kwa mwaka 2016. Lakini ndani ya mwaka huo huo aliachia albamu yake ya pili inayoitwa Night Ride ambayo ilifanikiwa kushika namba 8 katika chati za R&B na hip hop za nchini Marekani ambazo zilikuwa zimetoka kwa mwaka 2016. Lakini mwaka 2018 aliachia albamu yake ya tatu ya Joe Biden ikifanikiwa kushika nafasi ya 58 katika chati za Billboard, na hiyo ndio ilikuwa albamu yake ya mwisho kuachia akiwa chini ya record label ya RCA Record. Lakini mwaka Novemba 2019 akiwa kama msanii anayejitegemea, anamaanisha solo artist, aliachia albamu yake ya nne ambayo inaitwa Song for You. Kama ilivyo kwa mastaa wengi, pale ambapo wanakuwa ni mastaa, basi watu wengi hushawishika kujua kwamba wana date na akina nani. Vivyo hivyo pia kwa Tinashe, watu walitamani kujua ana date na nani, lakini historia inadai kwamba Tinashe kwa sasa yupo single, otherwise hajaonyesha mahusiano yake wazi, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuyaficha mahusiano yake tangu pale ambapo mchezaji wa NBA, inamaanisha National Basket Association, anaitwa Ben Simmons alipomwaga ilikuwa Mei 2017 na kumsababishia maumivu makali, hivyo kumfanya mahusiano yake ayaweke private. Lakini tetesi zinadai kwamba aliwahi kudate na Calvin Harrison na Ty Dolla Sign, ambaye Ty Dolla Sign kama haumfahamu ni yule jamaa ambaye amepewa shavu kwenye Me So Bad ambapo yuko French Montana, Ty Dolla, alafu mwanadada Tinashe ndo amewashirikisha katika hiyo track. Lakini kitu ambacho unapaswa kujua pia kwamba Tinashe ni Mwafrika. Tinashe ni Mwafrika kutoka nchini Zimbabwe na baba yake Michael Kachingwe ni Mshona. Na jina la Tinashe kwa Kishona lina maana ya kwamba Mungu pamoja na sisi. You already know. It's your favorite girl, naitwa Rockstar. Unaweza kunicheki kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina langu hilo hilo la IamLaxstar_TZ. Lakini utatisha kama utasubscribe na kuturn on notification kupitia YouTube channel yetu ya DMENDTV. Ciao.